Hatimaye msanii anayeongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii na midomoni mwa watu wengi, Nasibu, ambaye siku hizi hatujui tumuite Nasibu Abdul au Nasibu Nyange, akubali kupima damu mbele ya mama yake mzazi, Mama Dangote. Lakini vile vile utata umeibuka pale kwenye baba yake ni yupi. Mtazamaji wangu, kabla sijakupatia taarifa hii kamili, nikukumbushe kujiunga nasi kwa kusubscribe ili habari zetu ziwe zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako au kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia ili kuweza kuturn on notification. Tukianzia nyuma kidogo juu ya kwa nini Diamond Platnumz anaongelewa sana hivi sasa, hii iko wazi kabisa ni baada ya mama yake mzazi kujitokeza kwenye radio na kusema ya kwamba yule mzee Abduli tuliokuwa tunamjua kama baba mzazi wa Diamond sio baba yake mzazi. Mama Diamond aliendelea kusisitiza zaidi na kusema mzee Abdul ni baba mlezi tu, huku akitamka kuwa baba mzazi wa Diamond alishafariki, anaitwa mzee Nyange ambaye ni baba yake pia na Ricardo Momo. Hivyo Diamond na Ricardo Momo ni mtu na kaka yake. Mtazamaji wangu, nilipenda kwanza kukufahamisha kuhusu hilo wewe ambaye ulikuwa hufahamu. Lakini sasa leo nakupeleka kwenye tukio kubwa lililotokea ambapo Diamond Platnumz aliamua kupima damu tena mbele ya mama yake, wafanyakazi wa Wasafi na timu nzima ya Wasafi FM. Tukienda kwenye pointi kamili ni kwamba Januari 20, 2020, Diamond Platnumz alijitokeza kwenye viwanja vya Posta kwenye tukio alilolipa jina Wasafi Afya Day, akiwa yeye pamoja na wengine wengi kupima damu. Tukio hili liliandaliwa na Wasafi FM ambalo lilikuwa lina wataalamu wengi wa afya wakiwemo wa magonjwa ya damu, meno, moyo na magonjwa mengine mbalimbali. Tukio hili lilikaribisha Watanzania wa aina yoyote ambao walikaribishwa kujitokeza kupima afya zao bure kabisa. Tofauti na kupimwa tu afya, pia kulikuwa na uchangiaji wa damu wa hiari ili kuwasaidia wale wenye upungufu au ukosefu wa damu nchini. Diamond Platnumz alipima magonjwa mbalimbali, alipima pia magonjwa ya kinywa na baadaye alipima damu na kisha kuchangia damu. Na kama unavyojua, ili uweze kuchangia damu lazima wewe upime kwanza damu yako na iwe haina magonjwa au matatizo yoyote ambayo yangeweza kwenda mdhuru atakayeenda ikiwa damu hiyo. Hivyo Diamond Platnumz naye ni mmojawapo aliyepima damu na kuchangia pia. Zoezi hili lilifanyika akiwemo pia mama mzazi wa Diamond, Mama Dangote, Wasafi kwa ujumla, pamoja na wafanyakazi wa Wasafi FM. Lakini vile vile walijitokeza pia wasanii wengi nao kupima, akiwemo Zuchu, Joh Makini, Young Dee, Khadija Kopa. Kilichowashangaza wengi ni pale Diamond alipoulizwa na dokta jina lake, kwani alijibu kwa kusema aandike tu jina la kisanii na sio lile lenye utata hivi sasa, ambapo bado hatujajua jina sahihi na kamili ni lipi kati ya Nasibu Abdul Juma au Nasibu Nyange. Tumsikilize hapa Diamond akiongea juu ya hilo.
Unajua, kuogopa kutoa damu ni kuogopa kumsaidia binadamu Mtanzania mwenzako, kwa sababu huwezi kujua utaenda kumuokoa maisha ya nani. Sasa kutoa wewe haikudhuru chochote, maanake mpaka ufike hapa lazima wakukague. Ina maana mpaka unaruhusiwa hapa, na maana kucheki vitu vyote ambao wanakujua kabisa ukitoa damu au haina madhara kwako. Sasa ukiogopa ni kuogopa kumsaidia Mtanzania mwenzako ambaye you never know unamsaidia nani. Yes.
Pale kwenye kitu cha mwisho pale bwana, kuna kitu uliulizwa ukacheka. Walikuuliza kitu gani pale? Au ndo vitu vya siri bado?
Nafikiri niliulizwa jina hapa niandike. Nikamwambia naomba niandike jina la kisanaa tu kwa sababu kumekuwa kuna maswali mengi ya watu kutaka kujua ubini wangu wa sasa. So nimeona nisilizungumzie hilo, niliacha, ndio tulikuwa tunacheka pale. Nafikiri niliulizwa jina hapa niandike. Nikamwambia naomba niandike jina la kisanaa tu kwa sababu kumekuwa kuna maswali mengi ya watu kutaka kujua ubini wangu wa sasa. So nimeona nisilizungumzie hilo, niliacha, ndio tulikuwa tunacheka pale.
Mtazamaji wangu, hayo ndio yaliyojiri na mimi ni kazi yangu kukuletea wewe. Tumpongeze Diamond kwa kupima na kuchangia damu, lakini vile vile na wewe waweza niachia comment yako juu ya utata wa baba wa Diamond. Unaona wapi ni sahihi au kitu kipi kifanyike? Mimi ni Princess Kiuli 17 wa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.